Hali gani mpenzi mtazamaji wa Uhuru Moravian Media, nikukaribishe katika kipindi cha vijana, kipindi ambacho tunakuwa na fursa ya kupata nafasi ya kuzungumza na vijana tofauti tofauti ambao wanatutembelea katika studio zetu. Kwa siku ya leo tuko eneo la nje la studio yetu, tumetembelewa na kijana ambaye nitampa nafasi ya kujitambulisha na kutuambia yeye ni nani, anatokea wapi, lakini pia nitakuja kukujuza nini tunaenda kukijadili kwa siku ya leo. Moja kwa moja nimkaribishe kijana ambaye ametutembelea. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jafet Meriki, nimeokoka na nampenda Mungu kwa kumpokea Yesu kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Ni mwanafunzi wa chuo cha ubaharia, nasoma, huu ni mwaka wa mwisho na naishi mitaa ya Ilala nyuma ya Amana pale Sharif Shamba, natambulika hivyo.
Amina. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, moja kwa moja twende kwenye mada ambayo imetuweka hapa mezani. Mada ambayo tunaenda kuizungumzia, tunajua huu mwaka wa 2024 ndio unaenda ukingoni, na kama tunavyojua tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas. Kama kijana umejiandaje kwa ajili ya sikukuu ya Christmas?
Nimejiandaa vyema kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo ama kuipokea ama kukumbuka ile kumbukumbu la siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, japokuwa kwenye maandiko matakatifu haikuandikwa, lakini tunasimuliwa hivyo. Kwa hiyo nimeipokea, na kwa sababu ni mwongozo ama taratibu za makanisa yote yaliyokubali kumpokea Yesu, na ni taratibu nzuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu tu, ninachoiomba hiyo siku ikawe ni njema na ya amani kwangu kwenye maisha yangu na maisha ya wote waamini wanaoamini katika jina la Yesu Kristo.
Kama unavyojua sikukuu ya Christmas tunakumbuka ujio wa Yesu Kristo, na ujio wa Yesu Kristo kama mkombozi wetu, tunajua ni siku ambayo tunapokea ile ahadi ambayo Mungu aliiweka ndani ya maisha yetu, ambapo tunategemea sana Yesu atazaliwa ndani ya maisha yako na maisha ya watu wengine. Je, umejiandaje kumpokea Yesu kuzaliwa ndani ya maisha yako?
Mimi naipokea vyema na nataka Yesu akazaliwe kwangu kwenye kila kitu. Anapozaliwa tunamaanisha kiimani, anazaliwa maana wote tunafahamu kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa anazaliwa na vipawa vipya. Yaani anakuwa na kitu cha tofauti, na ndio maana hata wazazi wake wanakuwa wanapendezwa naye sana, wanakuwa wanapendwa. Kwa hiyo kama Yesu ambaye ni mkombozi wa maisha yangu, ninachotaka akazaliwe ndani yangu, akanifanye nikawe mpya zaidi ya kuwa mpya, akanipokee na kuvifanya viungo vyangu, imani yangu na kila kitu changu kikazaliwe katika yeye, kikawe upya, nikazaliwe ndani yake, akazaliwe ndani yangu, kwa maana mimi ni ndani yake na yeye yu ndani yangu, na yeye yupo ndani ya Baba ambaye ndiye Mungu tunayemtukuza jina lake Yehova.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, Yesu anaenda kuzaliwa ndani ya maisha ya kijana wetu huyu. Lakini swali la pili nilikuuliza, unatamani akazaliwe namna gani kwa vijana wengine?
Naam, natamani akazaliwe kwa vijana wengine kama atakavyokuja kuzaliwa kwangu mimi, na akawakomboe wale ambao walikuwa wamepotea, wale ambao wasiokuwa waamini wakapate kuja kuiamini Injili ya Yesu Kristo, akazaliwe kwao na kuwaonesha, kwa maana yeye ni nuru ya ulimwengu, watu wakatoke gizani, akaangae kwenye maisha yao, akazaliwe kwenye imani zao, na wakamkabidhi wao vitu vyao vyote, kazi zao, maisha yao, amani, elimu, kila kitu wanachokimiliki ama milki yao yote, kuanzia ufahamu, mwili mpaka nafsi zao, wakamkabidhi, wakazaliwe pamoja na Yesu. Ndio hayo maombi yangu.
Kama unavyofahamu sasa hivi mafundisho na imani tofauti tofauti zinaongezeka kwa wingi sana, lakini pia vijana wengi wanaichukulia Christmas kama ni sehemu ya kwenda bichi, kufanya ni starehe, kufanya uchafu, kufanya maovu. Unawaambia nini vijana ambao wana tabia za namna hiyo?
Na mimi ninachopenda kuambia ama ninachotaka wajifunze kutoka kwenye maandishi matakatifu ni kwamba wakisoma kwenye kitabu cha Wakolosai 2:8 inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa jinsi ya mapokeo ya ulimwengu wa wakati uliopita. Kwa nataka niwaambie waachane na hizo elimu zote, kwa sababu hazina mwisho na sio elimu takatifu, zisije zikawapotosha zikaja zikawafanya wakaangamia. Kwa maana wanasema kwenye Biblia imeandikwa, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Angalia, nenda wakafuatilie kwenye hivyo vitabu vyote ambavyo wanavifuatilia, watamkuta Yesu Kristo yupo, ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo waifate ile kweli, kweli ambayo inapatikana katika Biblia na ndio mwongozo mkuu. Waachane na mambo ya ajabu, kwa sababu hizo starehe wanazoenda kuzifanya zilikuwepo, wao sio wa kwanza. Hayo maovu ambayo unasema ya kwamba wanakwenda kuyafanya yalikuwepo na yameshaandikwa hata kwenye Biblia hii takatifu ambayo tunaiamini.
Ni kwamba mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni uangamivu na tuseme wataangukia kwenye jehanamu ya moto ambao hautazimika ukishawashwa hapo baadaye. Kwa hiyo mimi nachotaka wajue ya kwamba waachane na hayo mafundisho ya watu ambayo ni ya elimu ya mtu ambaye amekaa kaitunga, ni elimu ya bure, mtu ambaye amejifunza anataka kupotoa watu. Na hizi ni nyakati za mwisho ambazo muovu shetani yeye vita yake kuu kwenye kuiharibu imani ya mtu, anawaza kwanza kuharibu ufahamu, anaanza kuteka ufahamu, maana ufahamu ndio mlango wa kila kitu. Akishaharibu kwenye ufahamu wako, anafuata kuingia moyoni, na akishatoka kwenye moyo wako anakuja kwenye imani yako, imani yako inakuwa imesambaratika. Kwa hiyo wajihadhari na hizo elimu zote ambazo sio za msingi, sio za kiungu, ambazo zinapingana na maandiko matakatifu ama maandishi ya Biblia, wakapate kusimama kwenye kweli, maana kweli hii ni neno la Mungu lililoshuka kutoka mbinguni na ambalo ni mwongozo wetu, litasimama, lakini hayo yote yatapita. Dunia na kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litapita. Na wakitaka kuthibitisha hilo, waende wakaangalie kwa nini hayo maandishi yao wanayosema ni maandishi yenye ukweli huwa kuna kipindi yanapotea na kuna kipindi yanazuka, kuna kipindi yanazungumzwa na kuna kipindi yazungumzwa. Lakini kwenye Biblia kuna utabiri ulioandikwa kwamba ukasemwa neno ama injili itahubiriwa kwenye mataifa yote. Hamna siku ambayo injili itapotea. Injili ilikuwepo, imekuwepo na itaendelea kuwepo mpaka ile siku ambayo ya hukumu, ambapo Mwenyezi Mungu atakapoichukua injili yake na kuiweka pembeni na kusema kwamba waitafute wasiione. Maana kuna utabiri umeandikwa kwenye kitabu cha Habakuki ya kwamba imesema, na nitalipa taifa njaa, sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya neno takatifu. Nitaipa taifa kiu, sio kiu cha chakula, sio kiu cha maji, lakini ni kiu cha maandishi matakatifu. Ndipo watatafuta na kuja kuujua ukweli. Na maana yake ukija kuyafuatilia kwa sasa ndiyo hayo, maana yake ule ukweli ama unabii ulionenwa sasa hivi ndio unatimia.
Kwa kumalizia, unafikiri kanisa lifanye nini kuwafanya vijana waichukulie tofauti sikukuu ya Christmas, tofauti na vile ambavyo wao wanaichukulia kwa sasa hivi?
Okay, cha msingi ambacho naweza kusema ni kwamba hakuna jambo jipya ambalo wanatakiwa kulifanya. Mambo yote yameshakuwapo kwenye Biblia na uongozi ama utaratibu na mwongozo sahihi wote upo kwenye Biblia. Cha msingi ni kurejea kwenye Bible na kuangalia ni kipi mwongozo sahihi wa kufanya kitu fulani ama utaratibu wa dini fulani ama wa imani fulani upate kuheshimika. Ni kuamini katika neno na kuacha mambo ya ajabu ajabu ndani ya ibada ama ndani ya kanisa lenyewe ambalo ndio sisi. Wao wenyewe waache vitu ambavyo vitakavyowafanya wao wawe underrated, wawe wameshushwa thamani. Wakishushwa wao thamani, ina maana kwamba hata watu ambao wasioamini wataishusha thamani hiyo siku ambayo wao wanaitukuza ama wao wanaiamini kuwa ni siku ya kufufuka ama kuzaliwa kwa mwana wa mkombozi wa dunia wote. Ndio hiyo ushauri wangu.
Mtazamaji wa Uhuru Moravian Media, nikushukuru sana kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia nikushukuru Jafet kwa kushiriki pamoja na sisi pamoja kwa ajili ya kukubali wito ambao tumekuita hapa. Naamini vijana wenzako wamejifunza mambo mengi. Kijana unayenitazama, baba, mama na wote ambao mnafuatilia Uhuru Moravian Media, niwaombe msiache kusubscribe, lakini pia kulike katika peji yetu ya Instagram pamoja na peji ya YouTube. Mungu awabariki sana, niwatakie Jumapili njema. Amen.